Kanaonekana vizuri. Tukikachukua kwa chini hapo.
Kanaonekana vizuri kweli yani. Wazungu wanapenda vitu vya ajabu wewe. Wazungu.
Angalia unaona.
Sasa kama hii zana yenyewe ni ya asili na yenyewe hii ni asili ninachofanya.
Eh. Kwa hiyo ndo kasia sasa.
Eh. Yenyewe.
Baadaye unaipiga msasa.
Hii inamaliza kila kitu.
Ya.
Hii inamaliza kila kitu.
Ah, kwa hiyo ina haja ya kuipiga msasa wala nini.
Ah, hii
Itakuja kujitengeneza yenyewe baadaye.
Eh. Hii inamaliza kila kitu.
Ah, maji ndo yanakuwa yanaifanya inakuwa nzuri eh.
Eh.
Wakati unavua unavyoendelea kupiga maji inaendelea kulika.
Eh.
Okay. Na kama kwa mfano mtu anahitaji unamtengenezea kwa shilingi ngapi?
8,000.
8,000.
Material naleta yeye lakini.
Ah, analeta mbao ya kwake.
Eh.
Ah. Mazingira ni mazuri.
Eh.
Kuna miti, kuna nini.
Sasa.
Ndio maana mbao upande na hiyo miti.
Eh, miti ni uti wa mgongo wa kupanda kabisa.
Mbwa wewe. Upande miti.
Wenyewe wanasema penye miti hapana wajenzi.
Eh.
Na urefu unakuwa hivyo hivyo hautaipunguza.
Hapa pore ndio nimeshaipima hivi.
Ah. Naona kama ni ndefu sana au kwa sababu ya kugusa chini kwenye maji.
Ah, ah. Pia na kunani kwa mfano kama nikianza kufanya uwindaji wa wale ndege, hii inanisaidia sana kwa kuwabana.
Eh. Ah, kwa sababu anashika mbali, anambania mbali.
Eh, anambania.
Ah, I see.
Hajang'atwa rasi.
Ah, alikuwa ameshachoka. Wamelegea kama mlenda.
Ah.
Dakika 3 zinatosha.
Mm.
Kazuri.